Haya, tuko tayari eh?
Siku moja baada ya jopo la kuteua mgombea mwenza wa kinara wa Azimio Raila Odinga kutangazwa, mrengo wa vijana wa chama cha NARC Kenya unataka kinara wao Martha Karua apewe nafasi hiyo.
We know that Honorable Karua is, as a running mate, the presidential candidate will benefit from an energetic, dependable, honest, trusted ally on and off the campaign trail. We also know that these attributes will become even more important after we win the August elections, the coalition gets into the business of governing for the benefit of all Kenyans.
Wakizungumza katika makao makuu ya NARC Kenya, wamesema Karua atashawishi wanawake kote nchini kupigia kura muungano wa Azimio.
You will not only win the votes of all women in Kenya, but you will also win their hearts. We, as the daughters of Kiambu, pledge our support and supporting votes on August 9th, 2022, and the Azimio One Kenya Alliance.
Katika kaunti ya Kiambu, kundi moja la wanawake limempigia debe Karua.
That we, the professional women, appreciate who Martha Karua represents, an elite woman. We appreciate the many positions that she has held as the chairperson of LSK. We have seen her fighting for the rights of women.
Karua ambaye amekuwa katika ziara ya Marekani pamoja na Raila ameonekana kushindana na Kalonzo Musyoka wa Wiper katika kutoa nafasi hiyo. Kalonzo amekuwa akisisitiza kuwa yeye anatosha kuendelea kuwa mgombea mwenza wa Raila. Giverson Maina, K24, Nairobi.